Mheshimiwa, vinaharibiwa sana. Maana tumeona katika utekelezaji wa miradi yetu ipo changamoto kubwa. Ni kama sasa tunajenga lakini upande wa pili tunaona kama mambo hayaendi vizuri. Tunatambua kabisa maji hayana mipaka. Tunapopata maji ya kutosha lazima tuyafikishe sehemu tunazoziona zinafaa ili wananchi wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wapate maji safi na salama. Katika mwaka huu wa fedha tunatekeleza miradi mingi. Sisi kama RUWASA tutajitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wa wilaya yetu ya Mbozi, mimi pamoja na watendaji wangu, tunawapatia maji. Vyanzo vya maji, Mheshimiwa, vinaharibiwa sana. Ukienda mradi wa iyula wa Mheshimiwa iyula pale, tulikuwa naye juzi, wananchi wamefukua bomba na wakalichoma moto kabisa kwa gogo. Sasa tunaona kabisa kwamba pamoja na kujitahidi, ipo kazi kubwa ya kusaidiana ili wananchi wapate maji safi na salama. Lakini pia kwa sababu tuna watendaji wapo, ili basi tushirikiane wote kwa pamoja sekta ya maji, hasa katika vikao tunavyokaa. Unaweza kukuta kuna sekta zingine zinatoa taarifa, lakini kwenye maji panarukwa. Mimi niombe sana basi katika sekta zote au vikao vyote tunavyofanya vikiwemo vya ODC, basi maji tuyaongelee na watu wa maji watoe taarifa ya mapato na matumizi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Maana inawezekana kabisa vitu hivyo havifanyiki, lakini ni sehemu ya taarifa za katika nani.
Kwa majina naitwa George Msiani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Kiukweli swala la uharibifu wa mazingira kwa sasa ni swala nyeti, na ndio maana utakuta ngazi zote sasa limeamua kushupalia masuala haya ya kimazingira, kwa sababu uharibifu umekuwa ni mkubwa kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Bila kutunza vyanzo vya maji, kiukweli maisha yatakuwa ni magumu. Kwa hiyo tunaona sasa tuna haja kubwa ya kuweka nguvu kazi, na ushauri ambao nimekuwa nikitoa katika maeneo mbalimbali kuwa sasa hebu tushirikishe watu wadau zaidi. Mimi niliwahi kusema kwenye vikao baadhi kwa sasa inawezekana ifike mahali tulitumie jeshi letu. Najua jeshi letu litumike zaidi sasa. Tunaweza tukaweka shughuli za kijeshi kwenye maeneo yenye misitu ambayo tunataka sasa yaanze kuhifadhiwa. Unajua watu wameshakuwa sio waoga wa jeshi la akiba, watu wameshakuwa sio waoga wa polisi, watu wameshakuwa sio waoga wa maafisa wa polisi, watu wameshakuwa sio waoga wa serikali za vijiji. Sasa tunaona njia pekee tuanze kupreserve haya maeneo kwa kushirikisha sasa jeshi angalau. Likianza kufanya shughuli za kijeshi kwenye haya maeneo, tunaona uhifadhi unaweza kuwa mzuri. Na mazingira hayo yakihifadhiwa, basi tuna uhakika maji, tutapata maji ya kutosha na katika mwaka mzima ambayo inaweza yakawatosheleza wananchi wetu.
Kwa mheshimiwa mwenyekiti, hebu tuwekane vizuri hili kwa sababu litatusumbua sana mwenyekiti. Lakini mwenyekiti, mimi kitu ambacho nakubaliana mwanzoni kabisa mwenyekiti, kihistoria pale Ihanda walikuwa na maji ambayo yalikuwa yanatumika katika eneo kubwa, yalikuwa yanategwa kule mlimani kabisa, lakini kulingana na kutokulinda vyanzo vya maji mwenyekiti, yale maji yaliisha na bomba zile zikaisha. Kwa hiyo mwenyekiti, ni muhimu tufanye hivyo kwa sababu maji tunajua muhimu wake. Asante mwenyekiti.
Naitwa Christopher Jackson Ntandara, ni diwani wa kata ya Idiwili. Kwenye kikao chetu, changamoto kubwa ambayo iliyopo ni juu ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Wananchi bado hawaelewi baadhi ya sehemu, lakini kuna wengine wanaelewa. Sasa tuna jukumu kubwa la kurudi kwenye maeneo yetu kushirikisha viongozi wote na wananchi wote, kila mtu ajue kwamba maji ni uhai na maji yanapatikana kwenye vyanzo vya mazingira vilivyotunzwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.